Hapa unsema mkifunga watakuwa wampadala. Juzi afu haukunipa. Jana pia haukunipa. Leo pia asubuhi umeamka haujanipa.
Ah. Ah, mke wangu, nimekuambia nitawahi jamaa, nimeswali jamaa na wenzangu.
Naam.
Eh.
Inshallah. Acha tu nitamaliza.
Ah, hapana, wacha nikusaidie.
Nitamaliza.
Ah, wacha nikusaidie mke wangu. Unajua Ramadhani hii ukimsaidia mke wako kazi kama hizi, najua thawabu zaongezeka. Sasa lazima thawabu tuzitafutie kwa kila njia.
Shukran.
Ehe, hapo sawa, sio?
Mm.
Mke wangu nikuulize, leo umefikiria utapika iftari gani? Fanya mpango gani pengine?
Mimi mara sijui.
Mm. Hujui?
Wapo wataka kula nini?
Ah, mke wangu wewe ndio mke. Yaani mimi natarajia kwamba nikitoka mizunguko yangu wewe ukuja unaniambia mimi ninapika hichi napika hichi. Waniambia hujui vipi?
Wewe je, hata upiki? Mi toka Ramadhani ianze mi ndo napika peke yake. Au piki?
Nikuulize, wewe umfunga wewe? Umfunga wewe? Nakuuliza. Umfunga wewe? Nu, nakuuliza wewe umefunga?
Kwani mimi hapa jana tumeongea nini?
Jana?
Juzi.
Juzi?
Eh.
Tumeongea nini?
Msahau tumeongea nini kuhusu Ramadhani?
Sasa si unikumbushe, kuna vingi ambavyo tuongea mimi na wewe. Nikumbushe tumeongea nini? Ah, wenu mimi naongea na wewe, tumeongea nini? Hebu niambie. Juzi tuliongea nini kuhusu Ramadhani?
Je, wewe hapa unsema mkifunga watakuwa wampadala. Juzi afu haukunipa. Jana pia haukunipa. Leo pia asubuhi umeamka haujanipa.
Ah. Okay, kwa hiyo mimi kutokupa dala umeamua leo usifunge, ndilo jibu lako, si ndio? Hujafunga wewe. Nu, nakuuliza wewe wamfungia Mwenyezi Mungu anifungia mimi wewe?
Wewe je, usema uko utampa dala?
Ehe, nimekuuliza swali moja. Wewe wamfungia Mwenyezi Mungu anifungia mimi? Sasa wewe una tofauti gani na wale watu ambao hawafungi mpaka kwao kuwe kwa chakula kizuri? Wengine wakiona labda pengine futari ya wapiga chenga hawafungi. Wengine hufunga kwa sababu mtu fulani anawaangalia kwamba je, amefunga ama hajafunga. Una tofauti gani na wao? Mke wangu, swaumu sio kitu cha kuchezea chezea.
Wewe hapa basi ni mrongo.
Achana na mambo ya dala, achana na mambo ya urongo, tuongelea swaumu hapa. Wewe wajua kwamba swaumu ndo peke yake thawabu zake Mwenyezi Mungu pekee ndo anazijua. Wajua hivyo? Na unajua kwa nini ni hivyo? Swaumu sio kitu cha kufanya mzaa mzaa. Wewe ongelea dala hapa na mambo ya swaumu. Wewe eti ufungi mpaka mimi nikupatie dala? Na kuongelesha, hebu usiondoke. Bado tuko kwenye hii topic. Kwa sababu wewe ni mke wangu. Na wewe kama ni mke wangu unaishi kwenye nyumba yangu, unafaa uishi na sheria zangu. Unajua kwamba wewe ni mtu mzima, si mtoto mdogo. Hivi unajua kwamba wewe kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utaenda na fungu lako, bagi lako, mzigo wako mwenyewe wa madhambi. Wajua hivyo? Kwa hiyo wewe mbele ya Mwenyezi Mungu utaenda utajitetea ukisema kwamba mume wangu hakunipa dala ndio maana sikufunga. Mke wangu, dhambi utakwenda chomwa mke wangu. Swaumu sio kufanya mzaa.
Wewe je, hapa lakini kuwa unasema utanipa.
Yes, nilikuwa nimesema nitakupa, lakini kutokupa haimaanishi kwamba wewe usifunge. Sawa, tuichukulie kwamba mimi nitakupa ama sitakupa, lakini nataka kupata somo hivi kwamba wewe ukifunga hunifungii mimi, wamfungia Mwenyezi Mungu. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa na hesabu yako mwenyewe. Sasa tegemea ni mema ndio umeyafanya zaidi ama ni maovu ndio umeyafanya zaidi. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo vitakwenda kukusalimisha ni swaumu, funga.
He.
Umenielewa? Haya, niambie. Kwa hiyo sasa hivi nataka unijibu kuanzia kesho. Utafunga ama hautafunga?
Kesho.
Kuanzia kesho mke wangu.
Eh?
Kuanzia kesho mke wangu utafunga ama hautafunga? Kwa sababu nimekuelezea umuhimu wake.
Afu utampa dala.
La haula wala quwata.